Vita ya nne ni changamoto ya malezi ya watoto. Changamoto ya walezi ya watoto, yani changamoto ya malezi ya watoto. Hii ni vita ya mkombozi wa familia na kizazi chake. Kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi na uendelee kujifunza masomo mbalimbali ambayo tutakuwa tukituma kila siku. Utakuwa wa kwanza kuyapata kila yanapokuwa yanatumwa endapo uta subscribe. Subscribe, bonyeza kile kitufe cha kengele, alafu bonyeza all, utakuwa unapata notification ya masomo yetu kila yanapotumwa. Sasa nikisema vita ya nne kwamba ni changamoto ya malezi ya watoto, na maanisha ni vita ya mkombozi wa familia. Kwa wewe ambaye haujafuatilia kabisa hili somo, nimekuwa nikifundisha somo la mkombozi wa familia na kizazi chako. Unaweza ukafuatilia somo hilo, hakika utakuwa nami zaidi. Maisha ya wakombozi wengi sana wa familia huwa hayana utulivu kabisa. Mara nyingi maisha yao huwa yanaambatana na kusafiri na kukosa muda na familia zao. Hii ni kwa sababu wengi hulazimika kufanya kazi kwa muda wa ziada ili kutunza familia na ndugu zao. Na kwa sababu mara nyingi mkombozi anakuwa ameinuliwa kwenye zile njia ambazo nilizielekeza, aidha njia ya biashara au kipaji chake au elimu yake, umeona, au kwenye chochote kile anachokifanya akawa ameinuliwa, basi anajikuta anakuwa busy sana na majukumu yake, pengine ya kiofisi au kwenye biashara au kwenye kipaji chake au kwenye chochote anachokifanya. Wakati mwingine mkombozi huwa analazimika kuhama, yani anakuwa analazimika kuhamahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kama njia ya kutafuta pia. Wakati anafanya hivi, unakuta anakosa muda kabisa wa kufuatilia malezi na maendeleo ya watoto wake kitabia au kielimu pia. Hii ndio maana unakuta watoto wengi wa wakombozi wa familia huwa wanakuwa na changamoto sana kwenye eneo la shule, au wakati mwingine wanakuwa na tabia zisizoeleweka, na wengine wanaishia kwenye matatizo ya wizi, ulevi, kuacha shule au kuzaa au kuzalishwa hovyo hovyo, umeona, kupigwa mimba bure, kupigwa mimba tu ovyo ovyo. Wengine wanaweza kuishia kulaumu watu hawa, ila wasichojua ni kuwa maisha ya mkombozi huwa yanaandamwa na kutumia muda mwingi sana kwa ajili ya wengine, na anaweza akajikuta anasahau watoto na familia yake. Sasa hebu endelea kufuatana nami kuangalia vita ya mwisho sasa, ambayo ni vita ya tano ya mkombozi wa familia. Usichokijua, hii vita sio kwamba kwa sababu ni kwa sababu tu basi anaandamwa na hivi vita. Yaani hivi vita vinamfesi kwa lengo ni moja tu, ni kwa ajili ya kuharibu kizazi chake na kusambaratisha kabisa ukoo wake. Sasa unachotakiwa kujua, gundua kwamba vita hivi havikufesi bure bure, ila vita hivi vinakufesi kwa sababu wewe umebeba ukombozi wa familia yako, umebeba ukombozi wa kizazi chako, umebeba ukombozi wa hatima maisha yako. Sasa vita vinakuwinda kwa sababu ya kitu ulichokibeba ndani yako, sio kwa sababu ya pesa ulizonazo, sio kwa sababu ya kipaji ulichonacho, sio kwa sababu yes, ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba ndani yako kwamba kina ukombozi mkubwa wa familia na kizazi chako, wa hatima maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni unaandamwa ili kisambaratishwe hicho kitu ulichokibeba ndani yako. Sasa unachotakiwa kufanya, kaa karibu na Mungu, kuwa mtu wa neno, kuwa mtu wa kujifunza maarifa mapya kila siku, kuwa mtu wa kutafuta maarifa ya kimungu ndani yako, kuwa mtu wa kutafuta nini kusudi lako wewe kuwepo hapa duniani. Mungu ana nini na wewe?
Na ukishawahi kutafuta sasa kufahamu hivyo, kaa chini kumwelekeza mwenzi wako, mke wako au mume wako, mtashinda vita. Kama anazungumza na wewe ambaye sio mkombozi wa familia, basi share ujumbe huu kwa mtu ambaye unabaini kabisa kwamba ni mkombozi wa familia, umeshafahamu, ili ajifunze pia. Lakini unaweza ukaniandikia comment hapo chini ili tuendelee kujifunza. Je, wewe ni mkombozi wa familia? Unatumia njia gani kukabiliana na changamoto hizi? Niandikie comment hapo tuendelee kujifunza. Healthy Life to You, ungana nami kuangalia vita ya mwisho ya mkombozi wa familia.